Mwanamke wa kisasa sikimbii madeni, nikikutunza kabati hujue ninalo ndani, nikikutunza kiti kwangu sikai chini, nikikutunza manoti ujue nayo waletini. Moja kwa moja bwana, vibe la mtaa, tupo zetu Sulungai, na huku simu zimeita huku bwana, mada ni moja, jambo ni moja tu. Hivi ni kweli mikopo, kausha damu, mitunzo ya kwenye shughuli ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya mahusiano na ndoa nyingi zinavunjika? Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau wetu, familia zetu, watuambie kinagaubaga kiundani zaidi haya mambo yapo, na kama yapo wanalipi la kuwashauri wanawake kwa wanaume ambao wana hizo tabia za kuchukua mikopo ya vitu tofauti tofauti alafu wanashindwa kurejesha kwa wakati. Miongoni mwa sababu ambazo wanakutana nazo maafa makubwa ni wao kuchukuliwa vitu vya ndani, watu kuhama miji na kukimbia, na sifa mbaya mtaani. Sasa twende moja kwa moja tukaungane na wadau wetu watupe yale ambayo yapo kwenye mioyo yao na yale ambayo wanaishi nayo mtaani. Uswahilini pameamka, Uswahilini pamewaka, yani tupo lele lele.
Ndoa nyingi zinavunjika, ni kweli, hata mahusiano kwa sababu ya mikopo. Kwa sababu unakuta wanawake wengine wanachukua mikopo bila kuwashirikisha waume zao. Akishachukua ule mkopo, anachokifanya ni kununua simu, vijola, vitu vidogo vidogo tu na kuhamisha madeni. Kuchukua mkopo huu, kulipa mkopo ule, kulipa na mkopo ule. Siku na siku madeni yanamuelemea, mumewe naye uchumi na sasa hivi ni mgumu. Mumewe unakuta anamwachia hela kidogo, anashindwa kubana bajeti zinamshinda. Siku na siku mumewe anakuja kujua, ugomvi unaingia ndani ya familia, mume anaona sina mtu mwaminifu, hivyo tu mahusiano mengi yanavunjika.